Hapa Dar es Salaam tunaambia manispaa ya Ilala yenyewe imeweka mpango wa majaribio wa miezi 3 kwa kutenga maeneo maalum ya kufanya biashara kwa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga katika jiji la Dar es Salaam. Maeneo yaliyotengwa, kumbuka sasa, ni mitaa wa Kongo, Nyamwezi, Swahili, Sikukuu na Rung'ombe, Tandamti, Pembe, Mchikichi pamoja na mtaa wa Mahiwa. Taarifa ya Victoria Robert inafafanua zaidi.
Akizungumza na baadhi ya wafanyabiashara wadogo wa jiji la Dar es Salaam, mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Isaya Mngurumi amesema mpango huo wa majaribio umetokana na vikao vya manispaa hiyo pamoja na wadau mbalimbali vya kuoana namna ya kuweka mfumo bora utakaosaidia wamachinga kufanya biashara zao bila usumbufu.
Ni mtaa wa Kongo, mtaa wa Nyamwezi, mtaa wa Swahili, mtaa wa Sikukuu, ambako mtaa wa Agrey na Mkunguni haitaruhusiwa kufanya biashara. Haya ndiyo tuliyokubaliana na viongozi wa halmashauri.
Hata hivyo, wafanyabiashara hao wamekataa kuafiki muda uliowekwa katika mpango huo wa kutengewa maeneo maalumu ya biashara, ambapo kwa mujibu wa manispaa ya Ilala wanatakiwa kufanya biashara kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 kamili jioni mpaka saa 3 usiku na Jumamosi saa 7 mchana hadi saa 3 usiku, huku Jumapili ni saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku.
Tuko tayari kwenda sawa kwa makubaliano na serikali yetu ambayo wewe ni kama kiongozi na msimamizi, ila tunakuomba radhi, tunaomba kipindi cha Ramadhani utusaidie kwa maana hii, na ufafanua kidogo, tuwe na utulivu, tupunguze maumivu na uchungu, alafu pia tupeleke elimu kwa wenzetu pia. Sisi ni makundi tofauti, wapo waelewa na wasioelewa. Kwa hiyo tutumie muda huo kupeleka elimu kwa wenzetu.
Ombi la kwanza, tunaombeni viongozi wote kwa pamoja, hasa hususan mkurugenzi wa manispaa ya Ilala kutuachia kipindi cha mwezi wa Ramadhani wote mpaka iishe bila swala la aina yoyote, wala ushuru wala muda wa kupanga, kwa sababu kutokana na sababu za msingi kwamba kipindi cha mwaka mmoja na nusu wafanyabiashara ndogo ndogo wote wa machinga wanayepanga chini tumeishi kwa shida sana.
Mpango huo majaribio ya kufanya biashara umepangwa kuanza Julai mosi mwaka huu. Aziza Bakari, Channel 10.
Naam, ni taarifa.